Nicheke mie, maisha yenyewe mafupi. Bwana anaitwa MkaliWenu comedian handsome boy kuliko wote Tanzania. Siku hizi waniita toto la nabii mkuu. Kuna watu wanaumia. Bwana, mimi nataka nikupe mchongo wa uhakika wa kupiga hela. Kwa maana sasa hivi vijana ndio vitu vya matajiri bwana. Tuwasaidie wazazi wetu waache kula ugali na sukari. Bwana, nikwambie kitu kimoja, kuna mchongo wa kupiga hela. Bwana, bila shaka tunajua kwamba kuna ligi zinazoendelea sasa hivi. Kuna Champions League, ligi za mabingwa, kuna EPL, English Premier League, ligi za Ulaya anamaanisha zinaendelea na maligi tofauti tofauti, mashindano tofauti tofauti. Cha msingi beti kwa kutumia 1xBet pekee. Kwa maana ukibeti kwa kutumia 1xBet pekee ushindi ni uhakika. Kwa maana wanakupa bonus ya shilingi 250,000. Just imagine, bonus peke yake ni 250,000, sio 25,000, 250,000. Beti timu unaipenda hapa na ushinde. Beti timu unaipenda na ushindi. Kwa maana ukibeti na 1xBet ushindi ni wa uhakika 99%. Ushindi wewe tu. Lakini cha msingi ili ushinde, hakikisha unajisajili, unaingia katika link ambayo nitakuwekea hapo chini kwa description hapo, kwenye maelezo yani, bonyeza pale jisajili. Unapojisajili kwenye promo code andika Mkali. Promo code weka Mkali. Ukiweka promo code Mkali, bwana mimi naamini utakuwa umejishindia ushindi wa 500%. Kushinda ni uhakika bwana. Kwani usishinde bwana? Fanya hivyo wanangu, promo code Mkali. Usahau promo code Mkali, kushinda ni uhakika na mimi ninachokwambia. Toto la nabii mkuu hapa, 1xBet, hey, kushinda uhakika, hey, promo code weka Mkali, 1xBet, hey, kushinda ni uhakika, promo code weka Mkali. Bwana, promo code Mkali utakuwa umeshinda bonus mpaka 250,000. Ushindi wetu maskini unajitakia, watu maskini unajitakia.
Mandonga, Mandonga, Mandonga hamna kitu. Sasa anajua ngumi na nyinyi.
Kazi wewe, mtu kazi.
Mtu kazi wa nyoko, mtu kazi wa wapi sasa? Umeona Mtwara mchomoko huyo. Mchomoko na nini sasa? Akitoka Virundu, akitoka Virundu.
Vinundu katoka lakini alipoinuka uliona mchomoko.
Jamani. Mandonga umri umeenda. Ana chamana zaidi ya pala tu lile na maneno yake mdomo mdomo kama Mzalamu. Mandonga mwana uloto umri umeenda. Ana 14 kila mtu na mama yake sasa Mandonga mtu.
Unamweza Mandonga?
Nani?
Wewe unamweza Mandonga?
Hivi jamani nichukuliaje?
Wewe unamweza mtu?
Yaani mimi niko na Mandonga mimi.
Yule mtu kazi yule.
Babu mimi nikana Mandonga titi for tati hivi. Titi for tati mimi na Mandonga. Nampiga KY pa nakufa. Mandonga.
Kweli bana.
Mandonga.
Hivyo.
Mandonga.
Hivyo.
Kumbe babake Mandonga mimi niweza hata serusi. Yaani nampiga pa pa pa.
Huyo sasa, ongea hapo kwa ongea.
Shwari.
Unampiga KO huyo mtu kazi sasa.
Hii is real fighter. Huyu ndo box yangu nayemkubali.
Ongea hapo unaongea. Ongea hapo unaongea mtu kazi huyo.
Hakuna kama yaani usifanyisha na Mwakinyo, usifanyisha na mtu yoyote, huyu hatari.
Acha kuongea maneno ya kisusu, unaongea maneno. Sikiza mdogo wangu.
Umeona mtu kazi.
Acha dharau kwa Mandonga mtu kazi umeyakanyaga.
Nisamee kaka.
Mimi ndo Mandonga mtu kazi. Sasa leo unapigwa ngumi inaitwa ndoige. Hii ndoige ni ngumi ambayo inakunja kunja kona namna hii. Kushoto inakufuata, kulia inakufuata. Hii ni ngumi inaitwa ndoige.
Hiyo ndogo naijua nafanya hivi.
Mnielekeze ndoige unapo kama unajua.
Ina katika viuno.
Fasta niongeze, niongeze, nielekeze nielewe.
Hiyo ndogo ukimpiga mtu anafanya ile. Pam! Chu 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 chu. Twendeni wote mmesikia? Ndoige yo. Ndoige yo. Morogoro hiyo. Sasa kitu cha mkijuko hiyo sio ndogo sina kata kona. Hiyo Morogoro fika itakuwaje? Huyu atairusha. Chu, itakata kona tu, itamrudia mwenyewe tu atakupiga tena.